Kwa jina langu naitwa Charles Nyiga Genda, mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Dasina. Kuhusiana na swala la umeme, kwanza kijiji tumefurahi sana kuweza kuletewa umeme na serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi. Hadi sasa wapo wakazi ambao wameanza kunufaika na umeme zaidi ya 60. Lakini si hivyo tu, kwamba bado hata hawa makandarasi wa umeme wanaendelea na kutengeneza na kusajili watumiaji umeme wengine zaidi. Lakini niombe zaidi sasa kwenye serikali yetu ya Tanzania kwamba kama kijiji cha Dasina kina kaya zaidi ya 1000 kwa mujibu wa sensa na makazi inaelekeza hivyo. Kwa hiyo kwa nguzo hizi zilizopo hizi hazijaweza kukidhi mahitaji ya wananchi. Ukiangalia zaidi hata kijiografia, kijiji cha Dasina hata kingeweza kuitwa vijiji vitatu iliwezekana tu, kwa sababu ni kikubwa mno. Kwa hiyo sasa tunahitaji angalau serikali ijitahidi zaidi zaidi na zaidi kutuongezea nguzo ili angalau iguse angalau kila kitongoji. Na kijiji cha Dasina kinavyo vitongoji 8, lakini kwa umeme uliopo sasa hivi unanufaisha angalau kidogo vitongoji viwili tu na cha tatu kidogo, lakini vitongoji vingine vitano sasa hakuna hata ile punje ya umeme. Kwa hiyo ni vyema kabisa serikali ilione hilo kwamba angalau sasa kila kitongoji uguse uweze kunufaisha wananchi wengine zaidi. Upatikanaji wa umeme umeanza kusaidia mambo mengi. Nimeangalia hata ile nuru tu ya kuona inanufaisha sana. Watu wanafurahia tu muda wote, mwanga upo wa kutosha. Lakini vile vile wale wenye biashara mbalimbali, naona wengine tumeanza kunywa hata soda baridi bana. Wakati huo tulikuwa tunakunywa soda ya moto tu, mpaka na hata bia tunakunywa baridi. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya faida ambazo tumeanza kuzipata. Lakini bado tu tutafungua viwanda vingine vidogo vidogo kama vile kuchoma milango na madirisha, madiriri, wananchi watanufaika na hivyo.
Mi majina yangu naitwa Hulida Boniface Susu. Cha kwanza nashukuru sana tumepata umeme. Tulikuwa na hali ngumu, yaani usiku tulikuwa tunasumbuka kweli, lakini saa hizi tunashukuru kabisa, huu mradi umetuletea umeme. Yaani sasa hivi tunatembea usiku, yaani hatuna shida kabisa hapa nyumbani. Yaani tunamshukuru Mungu na tunaendelea tu kushukuru serikali. Naishukuru, naiambia na wengine ndugu zangu ambao hawajapata umeme iwaletee, iwasaidie. Yaani tufurahi sisi sote pamoja. Yaani huu umeme utatusaidia kwenye shughuli zetu za kupata kipato. Tutajishughulisha kwa ajili ya huu umeme.
Mimi naitwa ndugu Manoni Mabilika Makojiro, mzaliwa wa Kabale hapa Ndagalu. Na tulikuwa na shida, watu walikuwa wanatoka hapa Igombe, mashine za umeme zikiwa mafundi hawapo, wanaenda Ndagalu Kabila huko paka Mahaha. Lakini sasa hivi changamoto tunaiona, serikali yetu inatuwezesha vizuri, na tunaiomba serikali na huduma ya afya. Huduma ya afya tulikuwa na shida, lakini mpaka sasa hivi hapa Igombe tunaona maendeleo ni mazuri, tunapata kituo cha afya. Tunaishukuru sana serikali yetu. Kiuchumi hususani vijana, kama vijana watakuwa na makompyuta, watakuwa wanatumia kupitia njia ya umeme na mambo mengine. Wengine watakuwa vijana tena wanaleta haya mashine ya kuchomelea, hii nani wanaita hizi changamoto za kuchoma mageti, kutengeneza mamilango, mavitanda, watakuwa wanajipatia ajira ya kupata pesa.
Kwa majina naitwa Scholastica Joseph. Ninazaliwa humu na ninaishi humu. Cha kwanza tunashukuru kwa kuwa mmeshatuletea umeme, kwa sababu kwa kuwa haujafika kwenye manyumba yetu, ila tunashukuru sana. Sasa hivi tunang'aa, tunang'arisha kwa umeme. Asanteni sana. Umeme huu umenifanyia na kwa kusaga na kung'arisha manyumba yetu na kung'aa vikuja kitu vyovyote.
Naitwa Sara Kanuti, natokea Nyamadoke.
Tunaishukuru serikali kwa kuletea umeme, maana huku nyuma tulikuwa tunahangaika sana, tulikuwa tunatumia sola, jua lisipotoka hatupati umeme. Lakini tunaishukuru serikali kwa kweli, sisi wajasiriamali umeme unatusaidia sana. Kwa upande wangu mimi kwa kweli ni mfanyabiashara wa nyama, hata kuweka biashara zangu kwenye friji kwa kweli inanisaidia kuliko hata hapa nyuma.
Wanajisomea.
Nashukuru.